E bwana, karibu katika channel ya TzExcel, karibu sana. Na kama kawaida, naomba leo niangazie zaidi kuhusiana na programs za Microsoft Office, maana watu wengi wananiuliza maswali, watu wengi hawajui Microsoft Office ni program zipi hasa na huwa zinafanya kazi gani kwa mtumiaji. Labda nianze kwa kusema kwamba Microsoft Office ni programu ambayo inamsaidia mtumiaji katika kuchakata taarifa mbalimbali. Ukibezi kwenye masuala ya Microsoft Excel, maana yake itakusaidia wewe kuingiza data katika cells ambazo zitakusaidia wewe baadaye kuchakata zile taarifa na hatimaye kufanya calculations, simple calculations and advanced calculations. Na baada ya kufanya calculations hizo, basi utaweza kuandaa ripoti mbalimbali na taarifa mbalimbali na kutunza database ya kampuni lako, shule yako au taarifa zako kwa ujumla. Lakini tukija kwenye masuala ya Microsoft Word, Microsoft Word mara nyingi inamsaidia mtu kuandika taarifa mbalimbali na kusubmit maeneo mbalimbali na hatimaye kufanya maamuzi. Mfano, unapokuwa unachapa barua, iwe barua rasmi, barua ya kirafiki, barua ya aina yoyote ile, basi taarifa hiyo utaweza kuiprinti na ukaitumia au ukaenda kuisubmit mahali ambako unataka kwenda kusubmit na mambo mengine kama hivyo. Lakini tukirudi hasa hasa kwenye masuala ya Microsoft Excel, Excel ndio inayobezi sana kwenye masuala ya calculations ziwe simple au advanced ambazo zinamsaidia mwanadamu kufanya maamuzi mbalimbali na kutengeneza ripoti. Lakini sasa watu wengi hawajui Microsoft Excel ni program single au ikoje. Labda niseme tu kwamba Microsoft Excel huwa wanatoa program zao katika package fulani hivi. Kwa mfano Microsoft Excel alianza kutoa program zake katika suite. Suite ina include the following programs. Ndani yake kuna Microsoft Word, kuna Microsoft Excel, kuna Microsoft PowerPoint, kuna Microsoft Publisher, alafu kuna Microsoft OneNote, kuna Outlook. Lakini zinazotumika sana sana kwa wanafunzi, walimu, taasisi mbalimbali ni Word, Excel, Publisher, PowerPoint. Hizo ndo zinatumika sana sana sana. Lakini sisi tunabezi sana na Microsoft Excel, hasa hasa kwenye channel yetu ya YouTube channel tunabezi sana na Microsoft Excel. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanaitumia kwa vipindi tofauti, kwa kazi tofauti, kwa madhumuni tofauti. Microsoft Excel walianza kuitoa programu hii miaka ya 1995 na zilitumika kama masuala ya kudevelop programu hii kwa undani zaidi, ilitumika sana ndani ya miaka kadhaa, ambapo mwaka 2003 Microsoft aliamua kutoa programu ya Office ambayo ilikuwa imeentail hizo hapo nilizozitaja: Excel, Word, PowerPoint, Publisher and so forth. Alizitoa mwaka 2003 ambazo zilianza kufanya kazi na kusambazwa duniani kote. Ilidumu kwa muda wa miaka 4 ambapo alidevelop tena nyingine, au unaweza kusema kwamba alifanya update ambayo alitoa mwaka 2007. 2007 ikaenda akaja kutoa nyingine 2010. 2010 ikaenda akaja kutoa 2013. 2013 akaenda kutoa nyingine 2016. 2016 akaenda kutoa nyingine mwaka 2019. Na 2019 na kuendelea mpaka nyingine imetoka mwaka 2024. Siwezi kutaja zote, lakini nataka kukupa overview ya kwamba Microsoft amekuwa akidevelop programu hizi kadiri ambavyo miaka ilikuwa ikienda na watu walikuwa wanatoa feedback kwenye zile platform zake. Lakini sasa ushauri wangu kwa mtu anayetaka kutumia Microsoft Excel. Microsoft Excel ipo kama Office, lakini Microsoft Excel iko kwa mfumo wa subscription based program ambapo unalipia kila baada ya muda fulani, kwa mwaka, kwa miezi kadhaa unalipia. Lakini kama hutaki kulipia, basi ni vizuri ukanunua kompyuta mpya, ambapo ukinunua kompyuta mpya ukiinstall ile program ya Microsoft Excel, hasa hasa Windows 11, huwa zinakuja na license key ambazo unazikuta ndani ya kompyuta. Kwa hiyo ukiinstall Microsoft Office yoyote ambayo ni trial version, alafu Ukatumia kompyuta yako mpya kuupdate, basi inakuwa automatically updated kupitia license key ambayo umeinunua kupitia kompyuta yako mpya ulioiagiza au ulioinunua sokoni, ili mradi iwe kompyuta genuine, achana na hizi zinazopatikana kwa vishoka. Lakini baada ya kufanya hilo, utapata programu ambayo ni genuine program ya Microsoft Excel, ambapo sasa utaweza kufanya shughuli zako za kuingiza data na kuchakata taarifa mbalimbali kupitia kompyuta yako. Lakini pia kwa ushauri wangu kwa wale ambao hawana kompyuta ambazo ni za kununua genuine, zinatoka viwandani, wanakaba kwa watu wengine au wananunua kompyuta ambazo zimetumika kwa muda wa miaka mingi iliyopita. Labda kompyuta unakuta mtu ananunua kompyuta 2018, 19, 20, 21, basi hizo kompyuta ni very much outdated ambazo muda wake umeshaenda sana. Kwa hiyo Microsoft huwa mara nyingi hawezi kuzigarantii kwamba ukiinstall programu yake itakuwa activated. Hiyo ni lazima either ulipie ya one time payment au ulipie ya cloud based subscription. Pia sishauri kwa mtu kulipia cloud based subscriptions, kwa hiyo wakati mwingine kwenye kompyuta zingine huwa zinakuwa slow sana. Ni vizuri ukatafuta hata Microsoft Excel ambayo kidogo inakuwa ina activators. Kama hujui activators ni nini, basi nitakuomba ucomment kwenye hii video, nitaweza kukuelezea au kutengeneza video au kukupa maarifa ya namna ya kuactivate program yako ya Microsoft Excel. With that being said, basi hiyo ilikuwa ni introduction kupitia masuala ya Microsoft Excel, lakini tutaonana tena kwenye video zingine zitakazofuata ambazo nitakuonyesha namna ya kuinstall au kwa vyovyote vile kutumia programs za Microsoft Excel. Tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali, kwa hiyo stay tuned, subscribe to our YouTube channel ili usiweze kukosa mambo matamu na mazuri kama haya.